الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi miaka imekuwa mingi nilikuwa nakuja Shinyanga mimi siku za nyuma, zamani sana, hata hapa hapajawa na msikiti, lakini wako kwenye program ya kujenga msikiti. Alikuja hapa Sheikh Salim Barahian kutoka Tanga, alialikwa na Waislamu wa hapa, walillahi alhamdu, wakaongea mambo makubwa makubwa mazuri tu. Siku hizo ndio ilikuwa tunaichukia sana BAKWATA. Tulikuwa tunaichukia sana BAKWATA kupita maelezo, lakini alhamdulillah wakati huo manake Sheikh Hemedi yuko hai, huyo shekhe mkuu wa mwanzo kabisa, mufti wa mwanzo wa Tanzania, Sheikh Hemedi bin Juma bin Hemedi alikuwa bado yuko hai, na Sheikh Isa Shaban Simba ndo alikuwa shekhe wa mkoa huu, si ndio? Siku zile, siku nyingi kidogo, miaka zaidi ya 20, tulikuwa tunakuja hapa tunafanya dawa. Sisi ndo tunamshambulia Sheikh Isa Shaban Simba, tunamshambulia Sheikh Hemedi. Alhamdulillah, lakini tunamshambulia, lakini rafiki yetu tunaongea naye nini kila kitu. Alafu nimeona kitu kingine hawa jamaa wamekifanya, jazakumullahu khairan. Yani hawa watu wa BAKWATA wa hapa wameweka pembeni tofauti zao. Waislamu hawana tofauti, Sheikh. Waislamu wote kitu kimoja, taratibu tu watu wataelewa. Kwani sisi tulijua kama BAKWATA itakuwa hivi? Hatukujua sisi, tulishambulia, lakini mpaka Sheikh Hemedi akawa anasema vijogoo vidogo vidogo vya haribu siku, vya wika kabla ya wakati. Na sisi tukawa tunamjibu mijogoo iliyozeeka imesahau kuwika kabisa. Lakini alhamdulillah rafiki yetu pia alikuwa, alafu alikuwa mtu mzuri, akasiriki ukimshambulia, hasa akijua haki. Je, kuna wakati mwaka ilikuwa si mwaka 98 tulikosea kufunga, akaamrisha nchi nzima tulipe ile siku, lakini maanswari walikuwa washafunga hawakulipa ile siku, sisi tulilipa. Unajua ni kiwango kikubwa hicho. Penye haki lazima udhihirishe haki. Kwa hiyo Sheikh Hemedi alikuwa mtu mzuri kwa sababu kwenye haki anasimama kwenye haki. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema. Tulikuwa tunagombana naye tu kwa baadhi ya mambo ambayo wakati mwingine yanafurtu ada, yani yanapita kiwango. Lakini bado tulikuwa tunamheshimu kwa sababu ni mwanachuoni mkubwa tu. Mwanachuoni hasa wa kisasa sawa, tulikuwa tunamheshimu. Watukufu wa Islamu, sisi tumeagizwa na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Ad-Doktor Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, atuagiza sisi kama alivyosema naibu mkurugenzi wangu hapa Sheikh Umar kwamba tumeagizwa Tuwafikishie Waislamu mabadiliko yaliyoko kati ya yaliyoko mwaka huu wa 2024. Na walillahi alhamdu, kama alivyoeleza naibu mkurugenzi ni sahihi, isipokuwa kuna baadhi tu ya mambo ndo tunawazindua Waislamu. Eleweko lilikuwa baya. Unajua kuelewa nako kazi. Eleweko lilikuwa baya katika mambo mengi tu. Mfano, kuna hadithi ya Mtume nasema, ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija. Hadithi maarufu. Enyi makundi ya vijana wa Kiislamu, mwenye uwezo katika nyinyi wa kuhudumia familia aoe, na yule ambaye hawezi anawajibika kufunga swaumu za sunna hizi, itakuwa kwake ni kinga, zitampunguza matamanio. Watukufu wa Islamu, ikiwa Mtume anasema mwenye uwezo katika nyinyi vijana wa Kiislamu wa kuhudumia familia aoe, mwenye uwezo. Baadhi ya watu ule uwezo alioutaja Mtume wakaukuza ukafika kwenye utajiri, wakawatisha watu, huwezi kuoa mpaka uwe na uwezo, tena hao wake wawili ndio balaa zaidi, inabidi uwe tajiri hasa. Tayari sana. Wakawatisha watu, hasa vijana, wakaogopa kuoa. Sasa wengine hawakulelewa kidini, basi wanazaa tu kama wanyama kabisa. Nachukua tu mwanamke anaweka ndani, anazaa naye, anamzalisha tu. Yaani hakuna ikhtilafu baina ya mzee mbwa na mzee nguruwe na yeye, hakuna ikhtilafu. Tungetaja majina lakini itakuwa si ustaarabu. Wapo tena majina yao mashuhuri kabisa, watoto wa Kiislamu kabisa, wanazaa kama wanavyozaa wanyama kabisa. Tena hao sio kwamba hawana fedha, wana fedha za kutosha, basi tu hawakuleleka kidini, hawakujulishwa ni nani Mwenyezi Mungu tangu mwanzo. Kwa hiyo hawamwogopi wala hawana yakini na akhera. Anajua mtu akifa kafa, hakuna lolote huko mbele huko. Inna lillahi, msiba mkubwa Sheikh. Kwa hiyo eleweko lilikuwa baya, watu walikuwa wanajua uwezo katika kuhudumia familia ni utajiri, kumbe si hivyo hivyo. Basi hata hija Sheikh, hata hija hii pale Mwenyezi Mungu aliposema walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilaihi sabila, kwamba Mwenyezi Mungu akawafaradhisha watu waende wakahiji kwenye nyumba tukufu ya Maka kwa mwenye uwezo wa kuendea kule. Basi watu wakajaza vitu hapo, yaani mtu aliyekuwa tajiri ndo aende kule, ambapo sio kweli. Mtu hawezi kuwa tajiri kwa milioni 15 au 20, hata milioni 30 mtu hawi tajiri. Tajiri kuanzia milioni 1000 Sheikh, milioni 100 mtu hawi tajiri. Maana milioni 100 huwezi kuwapeleka watu hija watu wanne, eh? Ukiwapeleka watu wanne utaanza kujiuliza ndo nishafilisika kabisa. Yaani tajiri ni yule mtu ambaye Anaweza kupeleka hija watu 5 au 10 na asiathirike chochote. Milioni 1000 hizo Sheikh. Maana akijapungua kitu kikubwa katika fedha zake. Na ingekuwa hija ni kwa ajili ya matajiri, basi asingeruhusiwa mtu kuwapeleka wenzie Maka wakahiji kwa uwezo wake. Anatoa fedha zake, watu wanaenda kwa hiji. Isingekuwa hivyo, ingekuwa ni special kwa ajili ya matajiri. Kwa hiyo hizi mafahimu yajibu an tusahah, yale yaliyofahamika inabidi yasahihishwe. Watu walielewa vibaya, sio mashekhe jamani, watu tu walielewa vibaya. Mashekhe walijitahidi kuelekeza, mashekhe wetu wote walijitahidi kuelekeza watu kwamba jamani, mwenye uwezo, wakafafanua. Lakini watu wale waliopokea wengine, jamani, ndio maana Mwenyezi Mungu akamzungumzia Mtume, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu alwatin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Hata Mtume angeongeza tu ile Qur'ani, baadhi ya maneno tu angeongeza, Mungu anasema angemtia mkononi Sheikh, alafu akamkata mshipa wa pumzi, yani ina maana akamchukua akamrudisha akhera, alafu akamuuliza kwa nini umetuongezea maneno yetu? Wala hakuna mtu wa kumzuia Mungu asifanye hivyo. Subhanallah, tuseme subhanallah, subhanallah. Naam kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa anamzungumzia mtume wake namna hiyo, alafu wewe umetumwa nenda kamwite Bwana Ahmad yule pale, wewe ukaenda ukamwambia nimeambiwa unaitwa haraka. Neno haraka mimi sikusema, nimekwambia tu niitie Ahmad. Au unakwenda kumwambia ukasema wakati wote unaweza kwenda. Mimi nimesema namuita sasa hivi, sikusema wakati wote. Unaona hiyo, kuna kupunguza na kuongeza. Hii tujitahidi sana kuiepuka, kwa sababu ina balaa kubwa mbele ya Mungu akhera huko. Ndo lile tamko, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Ikiwa mtume wake anasema angemuongezea maneno, baadhi ya viji maneno tu angemtia mkononi. Haya, we na mie, na siku zote kazi yetu ndo kuongeza vitu. Mtu kasema vingine, unasema wewe unasambaza vingine. Ni makosa makubwa. Kwa hiyo watu walielewa vingine, eleweko limekuwa baya. Watu wakajua huwezi kuoa mpaka uwe tajiri, huwezi kuhiji mpaka uwe tajiri, huwezi kutoa zaka mpaka uwe tajiri, wakati kuna zaka ya nafaka. Sasa wewe kuvuna mpunga au mahindi gunia 20, 70 ndio ushakuwa tajiri? Tajiri wapi? Labda tukichukua neno hilo, neno tajir, hilo neno la Kiarabu tajir, manake tafsiri yake hasa sio ghina. Tajir yule mtu anayefanya biashara, mfanya biashara wa kuanzia milioni 1 mpaka milioni 100, yule anaitwa tajirun, mfanya biashara, wafanya biashara wadogo wadogo yani. Lakini ghaniyun, yani mtu mwenye mamlaka, mwenye fedha za kutosha kuanzia milioni 1000 au 500 milioni, huyo ndo ghani. Mtu mwenye milioni 500, milioni 1000, Anaweza kuchukua watu watatu akapeleka Maka mara moja tu na asiathirike chochote katika uchumi wake. Huyo ndo ghani. Tajir, mtu mwenye kufanya biashara kuanzia milioni 1 mpaka 100. Ghani, mtu mwenye kumiliki milioni 500 mpaka 1000. Sasa wao wanaita tajiri kwa maana ya ghani. Huwezi kuoa wake wawili watatu mpaka wanne mpaka uwe ghani. Hawajui hiyo, hicho Kiarabu tu hawajui, lakini wangejua wangesema hivyo. Wao wanaita tajir kwa maana ya ghani. Sasa vijana wameogopa kuoa, wengine ndio dini hawajui, wanaamua kuzaa tu kama wanavyozaa akina mzee mbwa na mzee nguruwe. Wewe utaishi maisha yako yote, huwezi kukuta akina mzee mbwa wamekusanyika au akina mzee nguruwe wanaozesha binti yao, huwezi kuona mpaka utakufa. Sababu si utaratibu wao wao. Wale wenzetu utaratibu wao Mungu kawawekea, anamwangalia mwanamke anaona huyu mbona anafanana na mke wangu, ni mamake mzazi huyo. Huyu anafanana na mke wangu kabisa bwana, copy to right. Hata msinitanie, anamtumia. Namshughulikia mamake mzazi kabisa. Ndio utaratibu wao wale. Sasa wewe ukijifananisha na wale tena, na wakati Mungu kisha kutukuza, utakuwa mtu wa ajabu. Sheikh, walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr warazaqnahum min at-tayyibat wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Mungu katutukuza sisi bwana. Sisi si sawa sana wanyama au majini wenyewe tumewazidi. Wakati mwingine binadamu akiwa mcha Mungu anawazidi mpaka malaika. Nafikiri mchezo bwana. Na hiyo imetokana na nini? Imetokana na bwana mkubwa, Bwana Mtume Muhammad. Yeye kawazidi mpaka malaika kwa cheo. Basi na sisi binadamu wa kawaida ambao si mitume, kama tutamcha Mwenyezi Mungu tunaweza kuwazidi baadhi ya malaika kwa cheo kabisa. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, tujitahidi sana kwenda kuhiji Maka, tujitahidi kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vyote vinakaribia, vinakuja hivyo. Na vile vile tutoe zaka. Laiti kama zaka ingekuwa inatolewa vile inavyotakiwa na sadaka zinatolewa, Muislamu asingekuwa katika taabu. Wewe ukiangalia uchumi uliokuwa wakati wa maswahaba kina Sayyiduna Umar bin al-Khattab, si uchumi mkubwa kama huu Sheikh. Leo Muislamu anaweza kuwa na kanzu hizi 100, kanzu 100, maana kanzu moja 10,000, kanzu ya mtumba 10,000, hizi anaweza kuwa nazo 100 Sheikh. Sasa maswahaba anaweza kuwa na kanzu zake tatu tu, maisha yanaendelea. Yaani kwa ufupi maswahaba waliishi maisha yani ya kati na kati, si ya juu wala si ya chini sana. Yale ndo maisha tunayotakiwa kuishi. Lakini wapi sasa hivi mtu anataka kuishi kama wanavyoishi wazungu, sio kama walivyokuwa wanaishi maswahaba au kama alivyokuwa akiishi mtume mwenyewe. Watu wanataka kuishi kama wazungu wanavyoishi. Sasa wazungu watakusaidia nini shekhe? Wewe ukijipamba na tabia za mtume ndio utanusurika duniani na akhera, sio kujipamba kama kwa maisha ya kitaghut. Matawaghiti hawakusaidii kitu shekhe. Watukufu wa Islamu, hija ina faida kubwa kama unavyoona swala tano hizi.
Hizi swala tano hizi zinafuta madhambi, saumu inafuta madhambi, basi na hija inafuta madhambi, na zaka inafuta madhambi, hata sadaka inafuta madhambi. Tukianza kwenye swala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mathalu hadhihi salawati alkhams, mfano wa hizi swala tano, fil yaumi wal laila, hiyo kamathali nahrin adhbin bibabi ahadikum yaghtasiluhu kulla yaumin khamsa marrat fahal yabqa min badanihi shay'un. Mfano wa swala tano zile ni kama mfano wa mto wenye maji baridi matamu umepita katika mlango wa mmoja kati yenu, yani kwenye nyumba yake. Kila siku anaoga mara tano. Hivi huyu mtu atakuwa mchafu kweli? Mtu anayeoga mara tano kwa siku hawezi kuwa mchafu. Hii maana yake mtu mwenye kuswali swala tano kiuhakika, si kinafiki, huyo mtu anakuwa hana madhambi, ndio kinachokusudiwa. Na saumu hivyo hivyo imetajwa katika ile hadithi nyingine ambayo pia Imam Muslim na yeye kaitaja katika riwaya zake, anasema Ramadhanu ila Ramadhan waljumuatu ila aljumuati wassalatu ila ssalah mukaffiratun lima bainahunna idha jtunibatil kabair. Ramadhanun ila Ramadhan, kutoka Ramadhani mpaka Ramadhani, waljumuatu ila aljumuati, na kutoka swala ya Ijumaa mpaka swala ya Ijumaa nyingine, wassalatu ila sala, na kutoka kipindi cha swala mpaka swala nyingine, mukaffiratun, ibada hizi zinafuta lima bainahunna, makosa madogo madogo yaliyomo katikati yake. Yani labda kutoka swala mpaka swala pale katikati, kama uliteleza ukafanya makosa madogo madogo yanafutwa. Mabwana, makosa madogo madogo, sio midhambi mikubwa mikubwa. Hiyo tena itabidi umtafadhalishe Mungu kweli kweli, maana siku hizi bwana, watoto wadogo tu wa miaka 15 20 ana madhambi mpaka unaogopa. Hatari. Hata watu wazima hawana. Si tuliokuja mwisho wa dunia mtihani sana shekhe. Sisi Waislamu wa mwisho wa dunia kila siku tutaona mambo mapya tu, na kila siku tutasikia mambo mapya tu mpaka kiyama kinasimama. Sisi watu wa mwisho wa dunia. Kwa hiyo mukaffiratun, ibada hizi zinafuta lima bainahunna, katikati pale. Kwa mfano Ijumaa mpaka Ijumaa ijayo, hapa katikati kama uliteleza makosa madogo madogo, Mungu anakufutia kwa utukufu wa ile salatul Jumua. Lakini idha jitunibatil kabair, endapo utayaepuka madhambi makubwa makubwa, yakiepukwa yale madhambi makubwa makubwa, basi zile ibada zinafuta yale madogo madogo. Kisha kuhusu swala la sadaqa, as-sadaqatu tutfi'u al-khati'a kama yutfi'u al-ma'u an-nar, sadaka inafuta makosa madogo madogo kama unavyoona maji yanauzima moto. Hizi zote zinaashiria kwamba ibada hizi zinafuta madhambi, shekhe, madhambi madogo madogo. Na ukienda kwa hiji Maka, ukiswali swala moja katika Baitullahi al-Haram, swala moja unaandikiwa thawabu swala 100,000, shekhe. Na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiswali swala moja ni swala 1000 hizo. Na Baitul Maqdis au Baitul Aqsa, Masjidul Aqsa, ukiswali swala moja unaandikiwa thawabu swala 3000. Yani thawabu zinaongezeka. Sasa wewe ukiswali siku tano msikiti mtukufu wa Makka, kila swala moja wewe unapata swala laki, yani kwa siku la swala 500,000.
Inaweza kukiukia hata umri wako Sheikh, thawabu zinakuwa nyingi ha? Alafu hata kama una makosa madogo madogo yanafutwa yote yale shekhe, unajistukia wewe unaingia katika Jannatul Firdaus. Mwenyezi Mungu atujalie tuingie Jannatul Firdaus. Kwa hiyo watukufu wa Islam, ndio maana Mtume akasema hija ikiwa mabrura thawabuhul janna, malipo yake ni pepo. Hija mabrur ni ile hija iliyotakabaliwa. Ukihiji hija yako ikakubaliwa, basi wewe ukirudi inakuwa kayaumi alladhi waladatka ummuk, kama ile siku ambayo mama yako akakutoa katika tumbo lake, kama ile siku ambayo mama yako akakuzaa, huna dhambi hata moja. Mwenyezi Mungu atujalie hija zetu ziwe mabrur. Ila wanga tu wao, hata wakienda kuhiji kama hawajaacha kuroga hawapati chochote. Wanga hampati thawabu, labda mtubu. Washasikia, maana wako nje msikitini hamna hata mtu mmoja mwanga. Watukufu wa Islamu, ibadati hizi tuzifanye hizi kwa hamasa kubwa, kwa juhudi kubwa, kwa sababu hizi zinapunguza makosa yetu tuliyoyafanya, halafu Mwenyezi Mungu anatupatia radhi zake, tunaingia katika Jannatul Firdaus. Baada ya kusema haya, namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum fi kulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama kuna maelezo labda au swali au chochote kabla hatujafunga kabisa, inawezekana katika yaliyoongelewa ukawa umepata swali au una jambo la kushauri, karibu. Hakuna. Naam, naam Sheikh. Wa alaykum salaam.
Tunawaona kwenye vyombo vya habari tu na kwenye mitandao. Sasa leo Mwenyezi Mungu alifika hapa Shinyanga, pengine labda kuna utaratibu kwamba angalau mkampangia hata misikiti miwili mitatu apate kuongea nasi. Ombi langu lilikuwa ni hilo.
Ina ratiba maalum, yaani kama hivyo mkoa wa Shinyanga siku 4 wameanzia Kahama. Leo ziara yao inakoma kesho, ina maana watapita tu pale Maganzo kwa sababu ni wilaya ya Kishapu, la baada ya dhuhuri wazungumze, wanafika Mwanza Jumapili wanaanza rasmi Mwanza pale, wanakwenda Kagera, wanakwenda Kigoma, wanakwenda Manyara. Yaani manake ni kwamba uwezekano wa kuongeza siku nje ya ratiba yao inakuwa ngumu. Kikubwa wamesikia. Sheikh Kipozeo kasikia maombi ya watu wa Shinyanga juu ya hamu na shauku yao kwako. Kama Allah atakujalia basi panga ziara maalum rasmi sasa kwamba hii ni ziara ya Shinyanga kuja kuzungumza na Waislamu wa Shinyanga. Sisi kwa nafasi yetu hizi siku mbili tulijitna wasikie.
Inshallah tutamwomba Mheshimiwa Mufti atufanyie mpango, atuwezeshe, maana Mufti yeye anaweza.
Yaani mtu akiwa na cheo kikubwa ujue anaweza. Si kama mzee Kikwete tu, si alikuwa rais wa nchi? Yeye ana heshima kubwa, anaweza kumwambia mzee Salim Bakhresa, Said Salim Bakhresa, anaweza kumwambia hebu kina Abdul Jabbari wape milioni 50, wallahi anatoa. Bakhresa anatoa kama atasema mzee Kikwete. Sijui mnanielewa Waislamu? Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti anaweza. Kwa hiyo inshallah tutakaa naye, tutazungumza naye, alafu tutamwambia bwana, tufanyie safari sisi twende Shinyanga, wapi wapi, unaona, tena wiki wiki, kama mwezi tuangalau mikoa minne, kila mwezi mikoa minne. Hiyo atafanya Mufti, anaweza hiyo. Anaweza kuwa pale hana pesa, lakini yeye kauli yake kubwa, mtu mkubwa, mufti wa nchi, anaweza kunyanyua simu yake moja tu mzigo ukaletwa kabisa. Kwa hiyo inshallah tutamwambia Mheshimiwa Mufti, wewe ndugu yangu tulia, utatuona tunakuja.
Naam, mwenyekiti.
Kwamba wenye uwezo wanaweza kusafirisha watu kwenda hija.
Na
Je, unaweza kusafirishwa na mtu ambaye si Muislamu akakusafirisha akakupa nauli ukaenda, ambaye yeye si Muislamu?
hapana, hiyo ina mushkili kidogo, na mushkili kidogo. Wale ndugu zetu wa damu katika masala ya dini hapana, isipokuwa muamala tu wa kidunia, maisha tu ya kawaida ya kidunia tunaweza kusaidiana nao, wanaweza kutusaidia, lakini masala ya ibada haya, kwanza wewe mwenyewe unatakiwa uwe Muislamu kwanza. Wewe mwenyewe unayetaka kwenda kule hija unatakiwa uwe Muislamu. Sasa atakusaidiaje sio Muislamu? Tumesema matajiri wa Kiislamu ndio wafanye mambo hayo. Yaani kila tajiri wa Kiislamu anatoa fedha zake anawapeleka watu wa hija, sio tajiri asiyekuwa Muislamu. Hapana, hiyo haijuzu. Sheikh mzee, umeelewa?
Kuelewa, maana
Jazakallah. Naam,
nimeshuhudia watu wamepelekwa na watu kama hao.
na hiyo wanafanya tu, lakini da kidogo mushkili. Hiyo ni haki yako. Kama umeajiriwa na bosi si Muislamu au katika kampuni alafu wanakupeleka Maka, ile ni haki yako Sheikh, ile inajuzu Sheikh, ile ni haki yako ile ile. Sisi tunazungumzia tajiri si Muislamu akaamua kupeleka watu Maka, hiyo haikubaliki, hiyo haikubaliki. Tajiri Muislamu ndio inakubalika kabisa. Au wewe mwenyewe unafanya biashara ya kuuza ulevi, alafu unakusanya pesa zako unakwenda kwa hiji, sio hija hiyo. Mungu haitambui hiyo. Hata ukikasirika stahimili, ndio haki ilivyo. Unauza ulevi alafu ndo unakwenda kwa hiji Maka, lakini watu wanajua unayo mabaa, unauza ulevi. Unajua tuna kazi kubwa Sheikh. Kuna hawa watu wanaoitwa wafadhili. Kuna mfadhili mwingine anaweza kujenga msikiti mzuri kama huu mkubwa, alafu akamweka imamu, lakini huyo mfadhili yeye biashara zake zote za haramu.
Sasa kishakuwa anakulipa 500,000 kila mwezi, sidhani kama unaweza kumwambia kwamba usifanye biashara hiyo. Mzigo kitu kingine sasa. Si ndio yule bwana yule siku pesa akasema, inna darahima fil amakini kulliha taksu rijala mahabatan wa jamala fahiya silahu liman arada qitala wa hiya lisanu liman arada fasaha. Inna alghaniya idha tahaddatha bi khata'in qalu asabta wa saddaqu ma qala. Kabisa. Fedha bwana, katika pande zote za ulimwengu, fedha inawafanyisha watu kupendeza na kutisha. Tajiri anaweza kuzungumza hiyo hiyo fedha hiyo ni silaha kwa mwenye kutaka vita, na hiyo hiyo fedha ni lugha kwa mwenye kutaka kusema vizuri. Si lazima unyanyue ulimi wako shika. Wewe unakata pochi tu, kila kitu kinajiseti, kila kitu kinajiseti. Tajiri anaweza kuzungumza neno la makosa, basi wale wapambe wakasema mzee hapo umepatia, umepatia, hali ya kuwa wanajua kuwa ni makosa kwa sababu wanajua wakimwambia vile baadaye mzigo upo. Hizi fedha hizi tusipoangalia hizi, hata Mungu tunaweza kumkosea. Maana Mungu anataka hata chakula ule cha halali. Shekh, man lam yubali min ayi babin yakulu lam yubali llahu min ayi abwabi jahannama adkhalahu yawm alqiyama. Mtu asiojali anakula riziki gani, Mwenyezi Mungu hatojali mlango gani anamuingiza katika milango ya motoni siku ya Kiyama. Unatakiwa uangalie chakula. Chakula pia uangalie cha halali, cha haramu. Leo kama tulivyosema, lakini hii mimi naishuhudia Dar es Salaam. Mtu dada yake hajaolewa, nisikilizeni vizuri, dada yake hajaolewa, anaishi na mtu, wenyewe wanasema anaishi na mtu. Basi kapita pale ghafla, kawakuta wajomba zake, watoto wa dada yake, wakamwambia, mama, mjomba huyo, karibuni karibuni, haya kiani chakula. Kinapikwa chakula, wewe unakula. Wewe pale hujala chakula kabisa. Kwani mtu akichukua nguruwe akauza, akanunua mchele na nyama, akapika wali wake akala, hajala nguruwe? Ma yusabibu shay'a fa huwa shay'u, kinachosababisha kitu fulani ndo kitu chenye hicho hicho. Kwa hiyo wewe umekula kitu cha dada. Tuelewane vizuri hapa. Maana dada yako amempa kitu fulani yule bwana, ndo anampa zile fedha, ananunua chakula, afu ukija wewe anakukaribisha wewe umekula kitu cha dada. Inna lillahi wa inna ilaihi. Haramu ziko nyingi, vyakula vya haramu viko vingi jamani. Mungu atuhifadhi. Assalamu alaikum.